Bwana, tuliishia na kigongo kikali kabisa ambacho kinafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Lakini kikubwa zaidi ni kukumbusha kitu kimoja tu pale ambapo tuliishia, ili tuende sako kwa bako, yani kama samaki na maji au pete na kidole. Pale ambapo tuliishia katika episode hii ya Penzi la Mtoto wa Boss, tuliishia pale ambapo mwanadada Kendi amemfuata kakake ambaye anaitwa Kevin ili aende kumliwaza kwa sababu anajua kakake yupo katika wimbi kubwa sana la mawazo. Lakini huku tunaonyeshwa katika jumba kina Kevin. Babake Kevin amechanganyikiwa, anasema siamini kitendo ambacho amekifanya huyu kijana ambaye anaitwa Dennis. Yani Dennis mwanasheria wetu ameweza kutufanyia mchezo kama huu, yani inaniumiza sana. Kumbe babake Kevin kitu ambacho anakielewa ni kitu ambacho anakifahamu kwamba Kevin, mke wa Kevin ameweza kutembea na huyu mwanasheria wao, lakini kuna jambo moja lingine ni kubwa zaidi ya hata ile hii kuchapiwa mke wa Kevin. Babake Kevin anajua kitu kimoja. Vipi kuhusiana na babake Kevin akijua na kuhusu mali zote ambazo wanazimiliki zipo chini ya mtu mzima ambaye anaitwa Mr. babake Tina au Mr. Kamba. Kipi ambacho baba Kevin atakwenda kukiona? Lakini hapa tunaona kabisa mwanadada ambaye anaitwa Diana au secretary yupo na mamake. Mamake anagoma, mamake akimnyosha uji, yani huyu Diana akimnyosha mamake uji, mamake anagoma, mamake anagoma kabisa. Diana akamwambia mama, mbona nashindwa kuelewa, kila nikikupa uji hautaki, sasa unataka mimi nifanye nini? Mamake analia, mamake Diana analia. Na ikumbuke mamake Diana anashindwa hata kuongea kutokana na hali ambayo anayo. Lakini mara ghafla Diana akapigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu ikabidi amwage mamake, aseme mama nakuja sasa hivi. Mamake analia, anasema hapana, usiondoke, anashika mkono, hataki kumwachia mtoto wake. Kumbe mamake anajua kila kitu ambacho kitakwenda kutokea, ingawa hajui kuongea, yani hawezi kuongea kabisa kutokana na hali ambayo anayo mamake huyu Diana. Lakini huku tunaona kabisa ambaye mwanadada anaitwa Diana amefika katika nyumba ya kina Tina. Yupo hapa mzee Kamba, yupo pamoja na Mr. Case. Baada ya kuwepo kwa Mr. Case, kumbuka wao na mpango mbaya sana dhidi ya huyu mwanadada ambaye anaitwa Diana. Mara ghafla mamake Tina akaja kuwaletea vinywaji. Huyu mamake Tina ndo bingwa kuchanganya dawa. Mama ana roho mbaya, utafikiri shetani. Huyu mamake Tina amewaletea sasa, amewaletea juisi pale pamoja na vinywaji mbalimbali. Baada ya kunyotea, mwanadada akagonga cheers na Mr. Case. Baada ya kugonga cheers, tunajua tena kupoza koo. Mwanadada akachapa glass moja la juice. Baada ya kuchapa glass moja, mara mwanadada akaanza kuona kama usingizi. Kumbe amechanganyiwa vilevi vikali sana, lakini pia na sumu kali ya kumaliza kabisa. Mwanadada Diana akalala mazima. Baada ya kulala mwanadada Diana, tunaonyeshwa huku huyu mwanasheria mkuu kabisa wa Mr. Kamba anasema sasa hapa mzee umekamilisha kila kitu. Hapa kila kitu kimekamilika. Najua waliweza kusaini bila kujua. Sasa mali zote zipo chini yako. Babake Tina alifurahi kinoma. Akasema yani Dennis umefanya kazi nzuri sana. Lakini Dennis akamwagia maua babake Tina akasema baba, nashukuru sana kwa kunipa mtoto wako, lakini pia nashukuru sana kwa kuniamini. Mimi nahakikisha tu tampenda mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa Tina. Yani huko ameshaoana kabisa. Jamaa ameamua kuuza ule utu wake kisa mwanamke, yani kisa mapenzi. Yani kile kitu ambacho kinaumiza sana katika moyo, yani kitu ambacho kinaumiza sana. Lakini huku katika familia kina Baba Tina wanapanga kukutana au kuweka kikao kile cha kuweza kukabidhiana mali kutokana na uthibitisho ambao wanao. Lakini sasa siku ilipofika hii familia kina Kevin imefika sasa meeting point kwa lugha ya Kiingereza au eneo la kukutana. Baada ya kufika katika eneo la kukutana wanapiga story mbili tatu. Ile story mbili tatu tu wanapiga, mwisho siku mwanadada anaokota simu. Mwanadada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Kendi akaomba ruhusa, nimepata emergency wazazi, naomba sasa nitoke kidogo. Kumbe aenda kukutana na mtu mwingine zaidi, huyu mwanadada ambaye anaitwa Kendi. Lakini huku sasa tunaona wanataka kuingia sasa kwenye kikao huku familia ya Mr. Kamba, yani familia ya kina Tina itaka kuingia kwenye kikao ili waweze kukabidhiana sasa zile mali ambazo game inakwenda kuisha, kwa sababu ile game ambalo kwa kulipanga ni game ambalo la kutaifisha au la kutakatisha mali za kina Kevin. Lakini huku mwanadada Tina ana kichawi dada huyu, yani ana kichawi noma noma. Anasema eti taweka wapi sura yangu kwa sababu mama Kevin anampenda sana, lakini pia mama Kevin ananiamini sana. Leo naenda kumtakatisha mali zake zote. Babake Tina akasema wewe mtoto acha ujinga, nitakuvuruga sasa hivi. Twende tukakabidhiane mali kwa sababu thibitisho tunao. Mmefanya kazi kubwa, kwa nini uanze kuharibu saizi? Takuvuruga sasa hivi. Kumbe mwanadada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Kendi ameenda kukutana na mpenzi wake ambaye anaitwa John. Na huyu John zimebaki siku chache tu aweze kwenda katika nchi ya Marekani.
Mwanadada baada ya kufika sasa, huyu John anamwambia kwamba tulikubaliana na tuliwekeana ahadi kwamba tutaenda wote Marekani. Kwa hiyo kilichobaki, zima simu yako ili asikutafute, lakini pia kesho siku ya kuondoka kwenda Marekani inabidi tuondoke mimi na wewe. Mwanadada akasema vipi kuhusu familia yangu? Akaambia don't worry, yani usijali kuhusu familia, lazima tuondoke mimi na wewe kwa sababu tuliwekeana ahadi. Vipi kuhusiana na kipande ambacho kitakuja, kwa sababu tunaona kabisa familia ya kina Tina inaenda katika kikao cha kuweza kukabidhiana mali. Na vipi reaction ya babake Kelvin? Amechapiwa mkwe wake, lakini pia anakwenda kupokonywa na mali zote. Vipi kuhusiana na ile familia ya kina Kelvin, kwa sababu ni familia ya kitajiri lakini inaenda katika hali ya maskini. Na vipi kuhusiana na kumpoteza mtoto wao huyu hapa ambaye anaitwa Kendi? Maana dada Kendi anaenda Marekani na Kelvin. Mapenzi yana nguvu kuliko debe la unga babla. Dondosha comment katika comment section. Langu jina ni Otiki Classic TZ presenter.